Atakaporejea nyumbani Uria atakwenda kumsalimia mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, ili tu kuondoa ushahidi, kwa sababu tayari Bathsheba tayari ni mjamzito, na kwa kawaida aliachwa na mume wake akiwa si mjamzito, na mume wake amekwenda kupigana vita kwa muda mrefu. Vita vinapigana kule, amemwacha mke wake nyumbani akiwa si mjamzito, na ujauzito huwa unahesabika kwa kawaida. Tunajua kibiolojia mtoto huwa anakaa kwenye tumbo la mama yake kwa miezi 9. Ikizidi miezi 9 inaweza kuanza kuleta shida, ndipo pale mama anaweza akatakiwa aende kufanyiwa upasuaji ili aweze kujifungua kwa sababu mtoto ameshindwa kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Daudi anaona ili aweze kuficha ile dhambi, anamuita mume wa huyu mwanamke Bathsheba arudi kutoka vitani, akitarajia atalala na mkewe na kudhani, na baadaye aweze kudhani kwamba ile mimba ni ya kwake yeye Uria, sio mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunaona ni visa au dondoo chache ambazo zimetokea, lakini tunaona kwa Uria kwa uaminifu wake na kwa uzalendo wake, pamoja na uzalendo wa nchi yake na pia uaminifu kwa wenzake ambao wako vitani, yeye alikataa kwenda kulala nyumbani kwake. Tunaona maandiko yanatuambia kwamba alipoambiwa aende nyumbani kwake, yeye akaamua kulala kwenye malango ya nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikataa kabisa kwenda kusalimia hata mke wake, akiwa anajua kabisa mimi niliaga nyumbani na kwenda kupigana vita. Vita havijaisha, sasa mimi narudije kuja kusalimia? Naenda kutoa taarifa gani? Yaani nimekuja kufanya nini mwisho wa siku? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hilo lilikuwa ni jaribio la kwanza. Daudi akafanya hivyo, akamtuma siku ya kwanza. Uria hakwenda, akalala kwenye malango ya nyumba ya ufalme ya Daudi. Siku ya pili Daudi akajaribu tena, tunasoma hapo. Siku ya pili Daudi akajaribu tena afanya jaribio la kumpa vileo huyu Uria, akamlewesha sana ili yamkini fahamu zake sasa ziweze kubadilika. Alikuwa anatafuta kucheza na ufahamu wake kwamba atakapolewa ule msimamo wake, kwa sababu akili zake bado ziko pale vizuri, atakapolewa akili zinaweza zikawa hazifikirii kwa kina zaidi, hivyo anaweza akaamua kwenda kumuona mke wake na kuweza kulala naye ili tu baadaye Uria aweze kudhani kwamba yule mtoto ni wa kwake. Lakini bado Uria hakwenda nyumbani. Licha ya jaribio la pili, tunaona Uria hakwenda nyumbani. Sasa kisa cha kinachofuata ni pale ambapo Daudi anaona majaribio yake yote aliyoyafanya yameshindikana. Sasa anaona kwamba huyu Uria atakuwa ni threat kwangu, atakuwa ni threat kwangu, kwa sababu hajaenda kumwona mke wake, na atakapomaliza vita, atakaporudi atakuta mke wake aidha ni mjamzito au ana mtoto. Itakuwa ni maswali ambayo hayana majibu. Itakuwa ni maswali ambayo hayana majibu kwa sababu lazima atatafutwa baba wa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa mtoto atatafutwa na baadaye itajulikana tu kwamba baba wa mtoto huyu ni Mfalme Daudi. Sasa Daudi akaona ili kuweza kuzima hiyo mishale ambayo inakuja, akamtuma Yoabu ambaye alikuwa ndio jemedari wake, ambaye alimtuma kupigana kule vita. Akamwandikia barua na kumwagiza kwa habari ya kumuua Uria, sio kwa upanga wake, lakini akampa maelekezo kwamba Uria huyu muende mkamweke kwenye ule ukuta wa mbele wa vita. Tena sio ukuta wa mbele tu wa vita, muweke kwenye ukuta wa mbele wa vita kwenye upande ambako kuna mashujaa wa vita. Kwa lugha za kawaida tunaweza tukasema mahali ambapo wapo mashujaa wa vita au wapo makomando wa vita wanaojua kupigana vita kweli kweli. Mpeleke kule, alafu mkishamweka kule mbele, nyinyi mrudi nyuma, mumwache yeye kule mbele. Hakika hawezi kubaki, lazima tu atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kweli tunaona Kilichotokea, Uria akauawa vitani. Lakini baada ya maombolezo ya kifo cha Uria, Daudi akawa sasa amemchukua yule Bathsheba, akamchukua kuwa mke wake. Na tunaona kwamba yule Bathsheba akazaa mtoto. Sura ya 11 inavyoishia, yani mwishoni mwa sura ya 11 inasema kwamba jambo alilolifanya Daudi likawa baya machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa 12, na kupitisha kwa haraka haraka tena ili tunapoingia kuvijadili hivi vitu tuone vinakwendaje. Sura ya 12 tunaona sasa mambo yanaanza kuwa ya moto kidogo, kwa sababu Mungu anapoliona hili, sura ya 11 inaposema kwamba jambo hili likawa baya machoni pa Bwana, lakini Mungu akamtumia mtu wake anaitwa Nabii Nathan. Akamtuma Nathan, tena akamtuma kwenda kumwambia Daudi kwa namna ya mifano. Akatumia mfano rahisi sana, rahisi sana, mfano ambao majibu yalikuwa unaweza ukayadetermine majibu. Nathani anamwambia kwamba tajiri mwenye kondoo wengi sana, lakini akapata mgeni. Badala ya kuchinja kondoo wake, akamwendea maskini ambaye alikuwa na kondoo mmoja tu. Akamwendea yule maskini na akamchukua yule mwanakondoo wa pekee wa yule maskini, akaenda akamchinja ili tu mgeni wake aweze kupata chakula. Sasa tukiangalia kwa kawaida, hata ingekuwa ni wewe, hilo jambo lingekutokea wewe. Yaani chukulia wewe ndo maskini au mimi ni maskini, nina mwanakondoo wangu mmoja, alafu mtu anakuja anamchukua yule mwanakondoo wangu ambaye mimi nimemtunza kwa gharama zangu kubwa sana, licha ya hali yangu kuwa duni, lakini nikamtunza sana. Alafu anakuja mtu anamchukua yule mwanakondoo anakwenda kumchinja ili mgeni wake ale. Wakati yule aliyemchukua amejawa na kondoo wa kutosha. Kwa hiyo neno hili linasema kwamba Daudi alikasirika sana na akasema mtu huyo anastahili kufa na alipe mara nne. Yaani anastahili kwanza adhabu ya kifo, lakini mbili anatakiwa afanye compensation. Wewe ulichukua kondoo mmoja, lakini urudishe kondoo wangapi? Wanne, 4 times. Sasa majibu hayo yalipotolewa na Daudi, Nathan naye akasema kwamba wewe ndio huyo mtu. Yaani wewe ndio mtu huyo. Sasa Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaona Daudi mwenyewe amesema kwamba huyo mtu anastahili kwanza kifo, si ndio? Ehe. Alafu cha pili anastahili kufanya compensation 4 times. Sasa anaambiwa wewe ndio huyo mtu. Maana yake ni kwamba wewe Daudi sasa unatakiwa kwanza, si ndio? Unatakiwa ufe alafu ufanye compensation 4 times. Nabii akamkumbusha Daudi jinsi Mungu alivyompa ufalme wake na heshima kubwa ambayo Mungu alimpa Daudi kwa taifa la Israeli, lakini kwa mataifa mengine pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado huyu Daudi akamtenda Mungu dhambi kubwa kwa kumchukua mke wa Uria na kumuua Uria kwa upanga. Na tunaona hukumu ya Mungu ikatamkwa kwa Daudi. Kwanza, upanga hautaondoka nyumbani kwa Daudi, cha kwanza. Kwa sababu uliua, basi na wewe kwako upanga hautaondoka nyumbani kwako. Lakini mabaya yatatokea kutoka nyumbani kwako mwenyewe. Yaani mabaya yatatokea kutoka nyumbani kwako wewe mwenyewe. Lakini akamwambia jambo la tatu, wake zako watatwaliwa hadharani. Hilo ni jambo la tatu. Wewe si ulimchukua mke wa mtu, sasa wake zako nao watatwaliwa hadharani. Jambo la nne, mtoto aliyezaliwa na Bathsheba Atakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo yalikuwa ni mambo manne ambayo yalitamkwa kama hukumu ya Mungu kwa Daudi. Baada ya Daudi kuyasikia hayo, tunaona Daudi akakiri. Akakiri akasema, nimemkosea Bwana. Daudi akakiri kwamba nimemkosea Bwana. Basi kutokana na ukiri huo, Nathani akasema Mungu amemsamehe Daudi, hatakufa. Kumbuka Daudi alitakiwa afe, si ndio? Daudi alitakiwa afe kwa sababu majibu aliyatoa yeye mwenyewe, majibu mawili. Moja, unatakiwa huyo mtu afe. Mtoto akaugua na kufa. Yaani kilichotokea, kwa sababu aliambiwa sawa, wewe hautakufa, lakini madhara ya ile dhambi yataendelea. Sasa madhara ya hiyo dhambi, cha kwanza kabisa ni kwamba yule mtoto ambaye alizaliwa na Bathsheba, kutokana na ile dhambi walioifanya, wakaambiwa alikufa licha ya Daudi kufunga na kuomba. Inaonekana siku 7 hapa Daudi alikuwa hali anafunga anaomba kwa siku 7. Hali chakula, lakini Mungu hakusikia yale maombi ya Daudi ya kufunga na kuomba kwa siku 7. Tunaona hayo ndiyo yameanza kuwa ni madhara ya ile dhambi au matokeo ya ile dhambi ambayo ilifanyika. Sasa vipengele vikuu vya kisa, cha kwanza ilikuwa ni anguko la Daudi. Hicho ni cha kwanza. Vile vipengele vikuu sasa vya visa, maana hapa tumepitia in summary, lakini nikupe kwa groups. Moja ilikuwa ni kisa kikuu mojawapo ni anguko la Daudi ambalo tunaliona kwanza lilianza kwa tamaa ya macho. Daudi aliruhusu sensory organs, milango ya fahamu, aliruhusu milango yake ya fahamu iweze kufanya kazi tofauti na ile ambayo inampendeza Mungu. Akaruhusu macho yake yakaona. Kwa hiyo aliporuhusu macho yake yakaona, ikaanza tamaa ya kwanza ambayo ilikuwa ni tamaa ya macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa ya kwanza ikawa ni tamaa ya macho. Sasa macho huwa yana tabia moja, unapoona haishii tu hapa kuona. Taarifa macho kuona ni kukusanya taarifa. Kwa hiyo macho yalipokusanya taarifa, taarifa hizo zinafanya nini sasa? Taarifa hizo lazima ziende zikachakatwe, zinapelekwa moja kwa moja kwenye ubongo wako. Na tunaona ubongo umegawanyika, si ndio? Sasa inapelekwa kwenye ubongo, inachakatwa. Na ubongo unapochakata zile taarifa, unachakata na kuweza kutoa majawabu ya zile taarifa. Na unapotoa majawabu ya zile taarifa, unatoa na maamuzi pia ya zile taarifa. Na yale maamuzi ndiyo yanakupa action, nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona anguko la Daudi linaanza kwenye tamaa ya macho. Macho yake yanamuona yule mwanamke kule akiwa anaoga kule chini, yeye yuko juu, anamuona chini mwanamke anaona. Tamaa ya macho. Tamaa ya macho ikatengeneza series ya dhambi nyingine. Tamaa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ya kwanza ikawa ni tamaa ya macho, lakini tamaa hii ya macho ikaruhusu kutengeneza mfululizo wa dhambi nyingine nyingi zaidi.
Tamaa ya macho ikapelekea tamaa ya moyo, kwa sababu alipoona moyo wake ukamtamani yule mwanamke, na hiyo ikawa ni tamaa ya pili sasa. Kwa hiyo ikatoka kwenye macho ikapelekwa kwenye ubongo. Matumizi mabaya ya rasilimali ambazo Mungu ametupa, si ndio? Tunatumia macho yetu kuona, lakini kinachotafsiriwa huku kwenye kichwa kinatuletea kufanya kitu gani? Sasa kichwa chake kilipotafsiri na chenyewe hakikutafsiri vizuri. Kilipotafsiri vibaya kikaleta madhara kwenye kiungo kingine, moyo wake ukapata shida. Tunaona sasa mwili mzima jinsi unavyoenda yani kiungo kimoja kinavyoleta madhara kwenye mwili mzima, viungo vingine. Tumeanza macho, tumekuja imechakatwa hapa, moyo wake ukaleta shida, ukapata tamaa ya moyo. Sasa inamsababisha aende akamfanye dhambi ya uasherati. Hiyo ikawa ni action sasa. Macho yake yameona, yakatafsiri, moyo wake ukamletea shida, ilikuwa ndani ya uwezo wake, si ndio? Yaani alikuwa bado anaweza kufanya maamuzi mwenyewe, kujicontain mwenyewe. Sasa imetoka kwake, inaenda kuleta dhambi kwa mtu mwingine tena. Ameenda kumshirikisha mtu mwingine, akawatuma watu wajumbe, si ndio? Watuma watu waende wakamlete yule mwanamke. Kashawashirikisha wengine kwenye dhambi. Yaani dhambi ambayo wewe unataka kuifanya, lakini unawasababisha na wengine waingie kwenye ile cycle ya dhambi. Daudi akawatuma na wale wengine, na wenyewe wameingia kwenye ile cycle ya ile dhambi. Mwanamke yule anapoletwa na wanapofanya ile dhambi ya uasherati, tayari ameshavihusisha viungo vyake vingine vya mwili, viungo ambavyo viliumbwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Sasa matokeo ya ile dhambi ya uasherati tunaona inakuja kuleta madhara mengine tena, yaani inazidi kuongeza msururu wa zile dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Dhambi ilianza kwenye macho, ikaenda ikatafsiriwa, ikaenda kwenye moyo, moyo ukapeleka taarifa kwamba aha, hapa nifanye kitu fulani, si ndio? Huyu mwanamke aletwe, alafu akishaletwa tutaona cha kufanya. Akatumia mdomo wake, kinywa chake kikawatuma watu, nendeni mkafanyaje? Mkamlete yule mwanamke. Kwa hiyo mdomo wake nao ukaingia kwenye shida. Mdomo wake ukaingia kwenye shida. Lakini naamini kwamba wakati yeye anaenda kuwatuma wale watu, inawezekana alipiga hatua, yani miguu yake ilipiga hatua hatua hatua, ikaenda ikawaona wale watumishi. Kwa hiyo akaifanya na miguu yake nayo ikasogea, ikaenda ikawaita, aisee, we hebu njoo, hebu nenda nyumba ile pale kaniletee fulani. Inawezekana na vidole vyake pia mkono nao ulionyesha pale, si ndio? Viungo vinaanza kushirikishwa vyote kwenye kufanya dhambi. Sasa hiyo ni kipengele cha kwanza. Lakini kinachoenda baada ya kufanya ile dhambi, tunaona anaibuka na jambo jingine la mauaji. Wewe umeanza tu kwa macho, yani macho yameona tu, hauwezi ukafikiria kwamba kile unachokiona kinaweza kikakusababisha wewe ukatenda dhambi ya mauaji. Lakini tunaona matokeo ya yeye kukaa tu kule juu akiwa anaangalia angalia chini, anarandaranda, anaangalia angalia huko chini, yalisababisha yeye aweze kumtenda Mungu dhambi kubwa sana. Sasa baada ya kufanya hayo yote na mpaka yale mauaji yakatokea, tunaona alijaribu kujificha. Akajaribu kujificha na akajaribu kuificha ile dhambi. Mimi nimeshafanya dhambi, sasa nitafanyaje? Mimi ndo kiongozi mkubwa wa nchi. Sasa watu wakijua itakuwaje? Wafalme wengine wakijua itakuwaje? Sasa tunafanyaje? Akatengeneza tena dhambi nyingine ya uongo. Yaani amtume mtu amlete mme wake, mme wake ndo aje aonekane ndiye muhusika wa ule ujauzito. Macho haya ndio yameenda kusababisha dhambi nyingine ya uongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa akajaribu kuificha, lakini tunaona kwamba mbele za Mungu hakuna kilichokuwa kimefichika. Yaani yeye alijaribu kuificha kwa akili zake mwenyewe. Maanake alitengeneza mpango mpaka mpango ulipofikia mpaka kumuua yule. Ulikuwa ni mpango wake yeye wa kibinadamu kwa ajili ya kuficha ile aibu au ile dhambi ambayo yeye aliifanya. Lakini mbele za Mungu haikuwa na kificho, ilikuwa iko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu jamani anaona mpaka vile vya sirini.
Yaani vile ambavyo tunaviweka viko ndani ya siri, Mungu anaviona. Hilo nilikuwa ni kipengele cha kwanza cha vile visa vikuu. Kipengele cha pili ni ukemeo. Ukemeo kutoka kwa Nathani. Nathani anakuja anatoa mfano wa mwanakondoo na Daudi akatambua kosa. Yaani kile kisa tu ambacho kilikuwa kinasimuliwa, tunaona kwamba Daudi alitambua kwamba lile ni kosa. Ule mfano ambao Daudi alisimuliwa akagundua kwamba lile lilikuwa ni kosa. Sasa anapoona ni kosa, Daudi anafanyaje? Anajua kwamba lile ni kosa, bila kujua anajihukumu yeye mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Daudi analiona kosa bila kujua kwamba hilo kosa ni la kwake yeye mwenyewe. Anaambiwa wewe ndiwe mtu huyo. Kisa cha tatu katika visa vikuu ni toba ya Daudi. Toba ya Daudi. Ile kuanzia mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 23. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 13 hadi mstari wa 23 tunaona Daudi alikiri bila kujitetea alipokemewa na alipoambiwa kwa habari ya alipokemewa na Nathan, tunaona kwamba kweli Daudi hakujitetea. Daudi akakubali akasema nimemkosea Bwana. Sasa Mungu akamsamehe, lakini matokeo ya dhambi yakabaki. Yaani sawa nimekusamehe, lakini kile ulichokifanya ni kweli nimekusamehe, lakini matokeo ya kile ulichokifanya yataendelea kubaki na kuonekana. Ni sawasawa na mtu ambaye bahati mbaya akaungua. Ukiungua ni kweli utasikia maumivu, si ndio? Utatafuta namna za matibabu. Ukitibiwa unaweza ukapona ile ngozi ikapona, lakini kovu lile litabaki tu, si ndio? Kovu lile litabaki tu. Sasa lile kovu kubaki ndo matokeo, ni sawa sana matokeo ya dhambi. Wewe umefanya dhambi, sawa, hamna shida, dhambi ukasamehewa na Mungu, lakini sasa yale makovu ya ile dhambi bado yataonekana tu. Kama uliungua, mtu atajua tu hapo hapo ulifanyaje bwana, niliungua bwana, ah, pole sana, pole sana, lakini ulishaga pona, si ndio? Palishakauka, lakini kovu lile. Lakini pia tunaona na mtoto akaugua mpaka kufa. Jambo la tatu, jambo la nne katika vile visa vikuu ni neema ya Mungu. Tunaona neema ya Mungu ile ule mstari wa 24 mpaka mstari wa 31. Tunaona baada ya Daudi kuomba msamaha mbele za Mungu, na huu msamaha mbele za Mungu tunauona huu ulikuwa ni moyo mkubwa sana wa Daudi ambao hakujitetea mbele za Mungu. Yaani alipoambiwa tu kama amekosea na akajua kwamba lile ni kosa. Utasoma kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 51 unaona Daudi alivyokuwa anaenda mbele za Mungu kwa moyo wa toba. Ukisoma ile Zaburi ya 51, muda wetu unatubana sana, lakini utapitia kwa wakati na inawezekana unafahamu vizuri. Zaburi ile ya 51 anamwambia Bwana unisafishe kwa hisopo, si ndio? Anasema usiniondolee roho wako, si ndio? Hata na wewe mwenyewe usiondoe uso wako. Yaani usiniache peke yangu, usiniache nibaki hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni toba ya kweli ya Daudi ambayo tunaiona. Na baada ya hii toba ambayo ilikuwa ni toba ya kweli ya Daudi mbele za Mungu, tunaona neema ya Mungu ikaachiliwa kwa Daudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamrehemu Daudi na akambariki tena Daudi na Bathsheba kwa mtoto mwingine. Tunaona akazaliwa mtoto aliyekuwa anaitwa Sulemani. Huyu Sulemani ndo yule yule tunayemsoma habari zake, akiwa ndio mtu mwenye hekima, akiwa ndio mtu mwenye hekima zaidi, si ndio? Tunaona kwamba Sulemani alikuwa na hekima kuliko wanadamu wote na aliweza kufanya mambo makubwa sana. Huyu akiwa ni successor wa Daudi, yani akiwa ni mfalme baada ya ufalme Wa Daudi huyu Suleiman. Na neema ya Mungu pia inaendelea kuachiliwa kwa Daudi. Tunaona hata ile vita ambayo walikuwa wakipigana na wale watu wa Amoni, tunaona kwamba Mungu akawashindia Israeli ile vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni dondoo tu kwa haraka haraka ambazo tumezipitia na zinatupa nini cha kufanya. Lakini mafunzo ya kiroho sasa, nini ambacho tunakipata kutoka kwenye haya ambayo tumeyapitia kutoka kwenye hii sura ya 11 na sura ya 12. Moja, mafanikio makubwa hayaondoi hatari ya dhambi. Mafanikio makubwa ambayo mtu anaweza akawayapata hayaondoi hatari ya dhambi. Tunaona kwamba hata mfalme ambaye alikuwa ni mwenye moyo wa Mungu, yani huyu Daudi tunaona anaelezwa kwamba alikuwa ni mfalme wa moyo wa Mungu, ambaye alikuwa anapendwa sana na Mungu, ambaye Mungu alikuwa anamwangalia kwa sura na namna ya kitofauti sana. Lakini tunaona bado huyu huyu alianguka kwa dhambi ya uasherati na series ya dhambi nyingine zikiwemo dhambi ya uuaji. Kwa hiyo mafanikio makubwa au titles zetu kubwa, hata ukiwa mfalme bado hauondoki kwenye ile hatari ya kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukapewa majukumu makubwa sana ofisini kwako, bado haikuondoi wewe kwenye hatari ya kufanya dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mbili, dhambi huanza kwa macho na tamaa. Tunaona kabisa kupitia kwenye kisa hiki, dhambi inaanzaga kwa tamaa. Unaanza kutamani vitu vidogo vidogo, vitu vidogo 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 vidogo. Sasa hivi vitu vidogo vidogo vinatengeneza memories, vinakutengenezea na maamuzi mengine. Ukianza kutamani kitu hiki kidogo, unaanza kuwa mdokozi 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 mdokozi, baadaye unazoea, unakuja kuwa jambazi sugu, si ndio? Hata wale majambazi sugu inasemekana walianzaga kwa kudokoa vitu vidogo vidogo. Tamaa ilipozidi ya vitu vikubwa, wakafanya vitu vikubwa zaidi au dhambi kubwa zaidi. Ukisoma ile Samueli wa pili 11 ule mstari wa pili na mstari wa 3, lakini Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 na 15. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kumbe dhambi inaanza kwa tamaa, na ile tamaa inachukua mimba inazaa dhambi, na ile dhambi inakomaa inazaa mauti. Kwa hiyo tamaa zinatupelekea kwenye dhambi. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kuficha dhambi huwa kunazaa dhambi kubwa zaidi au kunazaa madhara makubwa zaidi. Ukificha dhambi inazaa madhara makubwa zaidi au inazaa dhambi kubwa zaidi au nyingi zaidi. Daudi alitenda dhambi ya uasherati, akajaribu kuificha, lakini akasababisha pia dhambi nyingine ya ulevi, akapanga mauaji, lakini pia ikatengeneza msururu au mnyororo wa dhambi nyingi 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 mpaka dhambi ya mauaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa baada ya kutubu mara moja, Daudi yani alipofanya ile dhambi ya kwanza, badala angetubu kwenye ile dhambi ya kwanza, tunaona hakutubu, badala yake akaendelea kuzalisha dhambi nyingi zaidi na makosa mengi zaidi. Namba 4, Mungu huona kila jambo hata sirini. Yaani hatuwezi tukamficha Mungu mambo yetu. Tunaweza tukafanya ukasema mimi niko peke yangu, ili jambo niko peke yangu hapa. Yaani shahidi wa hili jambo ni mimi peke yangu. Ili simwambii. Kwa mfano kama mimi nasema, yani ili simwambii hata mke wangu. Si ndio eh? Simwambii hata mke wangu, yani ili ni la kwangu mwenyewe na nitakufa nalo mwenyewe. Lakini Mungu anaona mpaka kwenye moyo. Yaani anaona mpaka vile ambavyo ni vya siri sana, anaviona. Maandiko yanamzungumzia Mungu kama ni mkubwa sana kiasi kwamba duniani hapa ni sehemu yake ya kuweka miguu, si ndio? Lakini pia inamzungumzia Mungu kama ni mdogo sana kiasi kwamba anaweza kukaa ndani ya mioyo yetu. Sasa kama anaweza kukaa ndani ya mioyo yetu, maana yake haya mambo si yanaanzia huku jamani? Huku hivi. Kwa hiyo na yeye yupo huku. Kwa hiyo anayaona hata haya yote, mawazo yako nini. Hatuwezi kumficha Mungu, hatuwezi kumficha Mungu jambo lolote. Yeye anaona hadi sirini. Lakini tunaona neno la Mungu pia linafichua dhambi.
Maneno ya Mungu huwa yanafichua dhambi. Mungu tunaona Mungu anatuma onyo kupitia mtumishi wake. Mtumishi wake anaponena lile neno ni neno kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kutoka kwa Bwana linafichua dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nathani alitumwa kumkemea Daudi, na mara nyingi pia Mungu anatumia watumishi wake kwa ajili ya kutuonya na kutukemea. Nabii Nathani alikuja na mfano wa kondoo. Leo tunakemewa kupitia neno la Mungu, wahubiri, lakini pia Roho Mtakatifu anakukataza kitu fulani. Yaani unaona kabisa hutaki kufanya mpaka hata mapigo ya moyo yanabadilika kabisa yani. Lakini bado unataka ukomae ukifanye. Bwana Yesu atusaidie sana. Sita, toba ya kweli ni kukiri na kukubali kosa. Toba ya kweli kukiri na kukubali kosa. Daudi hakujitetea bali alisema nimemkosea Bwana. Na hii ndiyo roho ya Zaburi ya 51, ile toba ya kweli. Toba ya kweli ni kukiri na kukubali kosa. Sasa mara nyingi watu tunapokosea tunakuwa wagumu sana kukiri kosa. Tunaweza tukaanza kuzungusha maneno, unajua, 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 zinakuwa nyingi sana. Unajua, unajua, unajua. Sasa Daudi hakuanza hizo, hakutaka kuanza kuzunguka zunguka na sababu. Yeye alienda direct akasema kwamba nimemkosea nani? Bwana. Nilichokifanya nimemkosea Bwana. Hii ilikuwa ni toba ya kweli kwa sababu Daudi alikiri na kukubali kosa lake. Namba 7, dhambi zinasamehewa